Taarifa mpya kuhusiana na kifo cha Babu wa Loliondo zinaeleza kwamba kimetokana na nimonia kali. Chanzo cha kifo cha mchungaji Ambilikile Mwasapile, umri wa miaka 86, kinatajwa kuwa aliugua nimonia kali ambayo ilimsababishia kupata tatizo la upumuaji na homa. Mkuu wa wilaya Ngorongoro Raymond Mangwala amesema kuwa taarifa za awali za madaktari zinaeleza chanzo cha kifo ni nimonia, ambapo kwa takriban siku 5 alikuwa anaumwa na kupata sindano za masaa. Na hapa nazungumza moja kwa moja na mkuu wa wilaya Ngorongoro Raymond Mangwala ambaye anatupa ufafanuzi kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa katika maandalizi ya kumpumzisha Babu wa Loliondo pamoja na taarifa nyingine. Hii ni Wasafi Media.
Ameugua kwa wastani wa siku kama 5 hivi. Maana yake changamoto aliyokuwa anaipata ilikuwa kwanza anajihisi homa, lakini baadaye walivyokuja kumcheki walikuta ana vichomi, yani kama ni pneumonia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ana sindano za masaa na ambazo alikuwa anachomewa nyumbani.
Ndio.
Hizo sindano zimemalizika juzi. Sasa jana aliingia kwenye ibada saa 1 asubuhi kama kawaida. Amemaliza akakaa, by saa 2 saa 3 akamletea maziwa kama kawaida. Ilivyofika mida ya saa 8 aliendelea kuzungumza na watu wake kama kawaida. Saa 9 akazidiwa. Alivyozidiwa alikuwa hajisikii vizuri, akaniambia nipelekeni hospitali. Sasa hapa tuna hospitali mbili, aliyokuwa anatibiwa ilikuwa ni Digodigo, lakini kuna hospitali nyingine kubwa inaitwa Waso. Kwa hiyo wakataka waje huku Waso kwa vipimo zaidi, na kwa sababu ni hospitali kubwa, hii kingine ni kituo cha afya. Basi ametoka ndani yeye mwenyewe kafika mpaka kwenye gari pale. Kupanda kwenye gari ndio ikawa changamoto kidogo, akamsaidia kuingia kwenye gari, akatapika sana. Na alipotapika sana akawa ameishiwa nguvu na macho akawa amegeuza kidogo, sasa ikawa inaonekana ndio amepoteza maisha. Sasa badala ya kumleta Waso, ikabidi wampeleke kituo cha afya cha Digodigo, na walivyoenda pale na daktari akawa ameconfirm kwamba huyu mtu ameshakufa, pamoja na kusubiria saa nzima mpaka saa 10:30 ili waconfirm kifo, lakini alikuwa amesha tutoka mzee wetu. Hivyo ndio ilivyokuwa kwa mzee. Lakini mzee tabia yake ni kwamba alikuwa hapendi kuonyesha anaumwa. Kwa hiyo amekuwa akificha ficha pamoja na kuumwa kiasi gani, lakini alikuwa hataki aonyeshe anaumwa. Hata kama anaumwa sana, anaigiza tu anaendelea vizuri, lakini kumbe ni mtu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo jana hakuweza kufanya hata shughuli yake ile ya kutoa kikombe, kwa sababu shughuli ya kikombe alikuwa anaendelea nayo, ingawaje sio kama vile ilivyokuwa zamani. Sasa hivi ilikuwa ni kwa watu ni mmoja mmoja sana. Kwa hiyo jana kuifanya hiyo shughuli akamwambia, jamani, naomba nisiifanye mimi, waambieni kwamba ninaumwa. Kwa hiyo ndio akatutoka hiyo. Kwa hiyo tukawaagiza basi waulete huo mwili eneo moja inaitwa Waso, ambayo ndio makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo mwili umeshahifadhiwa hapo. Taratibu za mazishi zinaendelea. Watoto bahati mbaya walichelewa kufika, tulitegemea tukae asubuhi ya leo, lakini wamechelewa kufika. Wanaingia na basi ya saa 10 hivi. Kwa hiyo wakishaingia saa 10 kutakuwa kuna mashauriano ambayo sasa ya kukaa familia na serikali labda na nini, ili kuweza kuangalia na kushauriana namna gani ya kuweza kufanya mazishi, kwa sababu ana familia Babati, lakini asili yake ni Mbeya. Ila sasa tunategemea sasa hao wanafamilia wao ndio watatupa azikwe wapi, aidha ni hapa hapa Samunge au la, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi natoka msibani sasa hivi ndio narudi mjini, bado hawajafika. Kwa hiyo wao wakishafika, nimeshawaambia watanijulisha ili tuweze kuangalia sasa nini kinachoweza kufanyika.
Labda hali ipoje katika maeneo hayo, kwamba labda taharuki baada ya kifo chake, wananchi wamepokeaje?
Of course huzuni ni kubwa sana kwa wananchi. Taharuki ilikuwa kubwa sana jana, lakini kwa leo kidogo watu wamelipokea, wako msibani na wanaendelea na taratibu kama ilivyo, kuanzia kwa wainjilisti kwenye kanisa analosali, wanaendelea na uratibu wakishirikiana na viongozi wetu wa serikali, lakini vijana wameendelea kujitokeza hata msibani na kuweza kusaidia kazi ndogo ndogo zile na nini, wazee wakina mama wapo, lakini kimsingi wamelipokea kwa mshtuko mkubwa. Wakianza kuelezea pale, wanakwambia mzee alikuwa ni icon yetu, Mzee ni mshauri wetu. Unajua huyu mzee kwa pale amesababisha vijana wengi sana wamenunua pikipiki katika kipindi chake kile cha kikombe chake kilivyokuwa kiko kwenye chati. Vijana wengi walipata ajira, vijana wengi walinunua pikipiki, watu wakaanzisha maduka yao pale, wakaanzisha migahawa, mzunguko wa fedha ukawa mkubwa. Na tukumbuke eneo hili la Samunge aliko babu kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Serikali ikaleta mawasiliano ikaagiza, kwa hiyo simu zile zinapatikana. Barabara ilikuwa ni changamoto, yeye kwa ile huduma yake ikabidi serikali itengeneze barabara kupeleka kule. Umeme ulikuwa haupo, imebidi umeme usogezwe kuwekwa pale. Na yule mzee ni mjenzi, amekuwa akifanya shughuli za ujenzi mpaka mauti inamfika. Kwa hiyo utakuta kwamba amekuwa ni mzee kama wa icon wa eneo lile na ambaye amelikuza lile eneo. Lilikuwa ni kijiji, lakini kwa sasa hivi unaona ni kama ni mji kutokana na nini? Na ile kazi yake. Kwa hiyo utakuta kwamba rolu yake kama mzee wa Samunge kwa kweli imekuwa ni kubwa. Ndio maana wananchi wanakuambia hatuamini kama mzee ametoka, tunaombea ajitokeze mtu mwingine kwa uharaka mwenye sifa kama za kwatu, ili angalau mji uweze kuendelea na picha iweze kuendelea kwa staili ya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi wananchi wana mshtuko, na kwa sasa kidogo wameanza kuizoea hiyo hali, lakini mshtuko umekuwa mkubwa sana kwa jana. Kwa jana watu wengine wakati gari limebeba mwili lingine linakwenda huku linakuja, lingine tukawa tumeshakutana nao mochwari tayari kwa pikipiki kwa njia za mkato wameshafika. Kwa hiyo taharuki ili waweze kumsindikiza babu na kuweza kushuhudia kweli babu amefariki au la. Kwa hiyo kimsingi taharuki ilikuwepo jana, lakini tumeiseto, hali kwa sasa imetulia mpaka hivi sasa, watu wanasubiria tu taratibu nini kitakachoendelea.
Labda
Kimsingi pengo lazima liwepo, kwa sababu mtu ambaye unamuona ilikuwa ni kama sehemu ya maendeleo anavyotoka, pengo lake linakuwepo. Tunasema pengo haliwezi kuzibika. Ni kweli pengo haliwezi kuzibika, inategemea na nani mwingine atakayejitokeza, lakini hata kuwa kama wa staili yake, kwa sababu yeye alikuwa na staili za pekee, alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi, alikuwa ni mshauri. Yaani ukienda pale kwake unapata ushauri kweli kweli. Mimi nachukulia mfano Jumamosi iliyopita siku kama ya leo, nilikuwa pale, nilikuwa naongea naye na akanipa baraka zake, tumeshauriana naye, lakini akanipa kabisa kwamba mkuu wa wilaya, nimepata kugundua nyayo za watu ambayo inaonekana ziligundulika mwaka 812. Yaani hayo ndio maneno hapo. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa nina ziara, nikasema basi mzee, kama unayo mengi nitarudi niweze kuyafahamu kinaga ubaga. Kwa bahati mbaya kwenye ziara mpaka dakika hii na yeye ameshatutoka, kwa hiyo mambo mengine nimeweza kuyakosa. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna pengo, kuna kitu mimi mwenyewe naweza kuambia kuna vitu ambavyo nitaka nijifunze kwake, lakini bado sijaweza kuvipata na sintavipata kwa sababu ndio ameondoka. Kwa hiyo obviously lazima nizungumze, pengo lake ni gumu, na pale kwenye kijiji unaona kabisa ni taharuki, yani watu wana mshangao, bado hawaamini ni nini, lakini kwa sababu waliishi naye vizuri, wote wapo pale nyumbani wanajaribu kuweza kuangalia, lakini mpaka sasa hivi kumetulia, tunaendelea na hayo maandalizi mengine.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano wako. Tutaendelea kuwasiliana pindi au ndugu wa familia atakapofika na kwa ajili ya kupata ratiba nyingine ambazo zitakazojiri hapo.
Okay, mimi ninapatikana wakati wote na nitawapeni ushirikiano, nasubiria hao waweze kuingia, wakishafika basi itakuwa haina shida, na basi bado haijaingia mpaka dakika hii.
Okay, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.